Karibuni na pia ujambo mahali popote ulipo msikilizaji, pia mtazamaji wa The JoFa Media. Tunakukaribisha Jumatano hii ya tarehe Machi 20 mwaka wa 2024 ili kukupa yanayojiri karibia kote duniani. Na pia tutazungumzia machache kuhusu mapambano baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wao Wazalendo upande mmoja, na upande mwingine ni RDF jeshi la Rwanda kupitia M23. Anayekuandalia matangazo haya ni mimi Molelwa Msekidide. Kabla ya kuendelea na kuomba usibanduke, anza bila shaka kusubscribe ili ujiunge na channel yako hii TV Online The JoFa Media. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Ukiacha comment yako ndogo itatusaidia ili tuje na kishindo zaidi kesho. Katika yale tuliyokuandalia ni kuwa mwaka wa 2023 ulivunja rekodi wa joto kote ukilinganisha na miaka mingine iliyopita. Muda huu, wakati huu, joto limevunja rekodi kote duniani. Mwaka wa 2023 ulikuwa ni mwaka wenye joto zaidi duniani katika rekodi zote zilizowahi kutokea. Iliyotoa taarifa hizo ni shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani WMO mjini Geneva huko Uswisi. Taarifa ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia hali ya hewa WMO kutoka Geneva, Uswisi limesema rekodi zimevunjwa katika baadhi ya maeneo kwa kiwango kikubwa katika viwango vya hewa chafuzi, viwango vya joto ardhini, viwango vya juu vya tindikali na joto baharini, ongezeko la kiwango cha maji ya bahari na kupungua kwa barafu na theluji huko ncha ya kusini mwa dunia. Ikiwa hiyo haitoshi, mikondo joto baharini, mafuriko, ukame, mioto na nyika na kasi kubwa ya vimbunga kwenye maeneo ya kitropiki vyote vimesababisha dhama ya machungu na kuweka rehani maisha ya milioni na mamilioni ya watu, huku nazo nchi zikikumbwa na athara kubwa za kiuchumi za mabilioni ya madola. Kiwango cha joto mwaka wa 2023, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, kwa wastani kiliongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 1.45 katika kipimo cha selsiasi ikilinganishwa na kabla ya mapinduzi ya viwanda. Ulikuwa ni mwaka wa 10 sasa mfululizo kwa kiwango cha juu cha joto, limesema shirika hilo au imesema ripoti hiyo ya WMO. Joto kali limesababisha baa la njaa katika nchi kadhaa za Afrika. Katibu mkuu wa WMO Celeste Saulo ametoa tahadhari kwa dunia mzima na kuongeza kusema kamwe hatujawahi kukaribia kabisa angalau kwa sasa kiwango cha nyuzi joto 100.5 katika kipimo cha selsiasi ambacho hatupaswi kuvuka kwa mujibu wa mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Hali hiyo imedokezwa pia na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Joto la bahari liliharibu mifumo anuai na ile ya uzalishaji chakula. Mwishoni mwa mwaka wa 2023, 90% ya eneo la bahari katika kipindi fulani lilikumbwa na mazingira ya mikondo joto. Katibu mkuu huyo wa WMO anasema janga la tabia ya nchi Ndiyo changamoto inayokumba ubinadamu hivi sasa, na inaenda sambamba na ukosefu wa usawa kutokana na ongezeko la ukosefu wa uhakika wa chakula, ukimbizi na upotevu wa bayonuai. Joto limepita kiasi kote duniani. Aidha, idadi ya watu wasio na chakula imeongezeka maradufu kutoka milioni 149 kabla ya COVID-19 kutokea hadi milioni 333 mwaka wa 2023 kwenye nchi 78 ambazo zinafuatiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP. Ikiwa hayo ni yale yanayoelekea joto na kupanda kwa joto kote duniani kwa kiwango cha juu, basi twende mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Kivu ya Kaskazini, ni ndani ya wilaya ya Masisi. Mapambano makali yameripotiwa upya kati ya M23 na vijana wazalendo majira ya saa 11 alfajiri huko wilayani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Nimesema ni Jumatano hii ya tarehe Machi 20. Maeneo yanayoguswa na mapambano ni Bihambwe, kilomita 3 kutoka Matanda. Hadi tulipoingia studioni tulikuwa bado kupata matukio ya mapambano hayo. Basi ni kupitia habari hizo za Masisi ndiyo nimetua nanga kwa matangazo yetu ya leo. Mulikuwa nami Mmolelwa Msekedide ninayewatakieni nyote kila laheri, lakini usiondoke kabla huja subscribe, kushare kwa wengine, kulike na kuacha comment yako ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nimesema kwaherini.